Shangwe kubwa, mtoto amezaliwa, mtoto mwanaume amelazwa horini, ndiye wetu Mkombozi ameshuka duniani. Tumshangilie wote, haleluya, ndiye wetu Mkombozi ameshuka duniani. Tumshangilie wote, haleluya.
Basi ndiyo furaha ya Noeli kwamba Mwenyezi Mungu kwa upendo wake mkuu sasa anaruhusu mwanaye aje kati yetu, aishi pamoja na sisi, awe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo katika ibada hii ya misa takatifu tunaposherehekea kuzaliwa kwake Mwokozi wetu, tunazo nia zifuatazo. Tushirikiane na Stella ambaye anaombea marehemu Venosa Baha, Filemoni Timoteo, Thomas pamoja na marehemu Thomas Timoteo. Lakini pia tushirikiane kuiombea roho ya marehemu Laurian Filipo Paul. Misa hii imeombwa na mtoto wake. Na pia tushirikiane pamoja kuiombea roho ya marehemu Sister Kinesta wa shirika la Polu, yaani masista ambao wanafanya kazi ya kwenye makonventi kwa namna pekee sana katika parokia yetu hii, ambapo sista huyu alikuwa anafanya kazi kule uaskofuni, kule la Stasioni. Alifariki hivi majuzi na atazikwa siku ya Jumamosi huko nyumba makao makuu ya shirika kwa Mndolwa. Kwa ajili ya marehemu wetu hao wote, raha ya milele uwape ee Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
wastarehe kwa amani.
Amina.
Lakini pia tushirikiane na Stella ambaye anatulia ibada hii ya mtakatifu kwamba Kristina Mwita anamshukuru Mungu kwa mtoto wake wa kiroho kuwa na afya njema, na anamwombea kwa Mungu aendelee kumlinda na kumwepusha na changamoto ambazo zimekuwa zikimsumbua. Pia anaombea wazazi na mtoto huyu afya njema ya roho na mwili, Mungu amkinge na mabaya yote, na pia namshukuru kwa kumponya na ajali mbaya. Pia tushirikiane na Daria Mkuya ambaye anamshukuru Mungu kwa mema anayoendelea kumfanyia yeye pamoja na familia yake. Anapenda kumwombea mama yake mpenzi heri ya sikukuu na mafanikio mema katika sherehe ya kuzaliwa kwake. Anamuomba Mungu amuongezee maradufu afya na maisha marefu mama yake kipenzi. Lakini pia kwa namna ya pekee sana siku ya leo watoto wetu watapokea komunyo ya kwanza, watoto takribani 35, 38. Mtoto mtakatifu wa Yesu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki, amani na upendo.
Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwanadamu katika hali ya ajabu, tena ukamtengeneza kwa namna ya ajabu zaidi. Tunakuomba utujalie tuweze kushiriki umungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya sura 52 aya 7 hadi ya 10. Jinsi ilivyo vizuri juu ya mlima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana ataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipo ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitaona wokovu wa Mungu wetu. Neno la Bwana.
Ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika ipi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana.
Kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohani alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, tunafanya sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi na Mkombozi wetu, ambaye amekuja kutukomboa sisi kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kutuweka tuwe huru. Tumejiandaa kwa muda wa majuma 4, kipindi chote hicho tukisali na kuomba Mwenyezi Mungu, tukitafakari pia na kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Basi zimefikia siku za kuzaliwa kwake Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, kama ilivyo ahadi ya Mungu mwenyewe kwamba sasa atatuletea Mwokozi, atatuletea mkombozi baada ya kukaa katika utumwa wa dhambi, katika utawala wa Shetani. Basi Krismasi ni sherehe ya kuungana na Kristo, yeye ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali aliacha utukufu wake kule mbinguni akaja duniani ili aweze kutushirikisha ile hali ya kimungu, kutushirikisha ukombozi. Ndugu zangu katika Kristo, Krismasi ni sherehe ya zawadi ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ni upendo aliosema Mtakatifu Yohane, Kwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima ule ambao ni wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, tumesikia katika somo la kwanza katika kitabu cha nabii Isaya, ambaye yeye anatueleza kwamba Mungu anaahidi kuwa Wayahudi watarudi tena Yerusalemu kutoka Babeli, lakini utumwa wao ni mfano wa hali ya dhambi na ukombozi wao ni mfano wa ukombozi wa mataifa yote kutoka katika dhambi. Kwa hivi sisi sote tunaalikwa kufurahia ukombozi ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuletea. Lakini katika somo la pili, kadiri ya waraka kwa Waebrania, tumeelezwa ya kwamba utabiri wa kale umetimia katika Yesu Kristo, kwamba katika yeye utukufu wa Mungu umefunuliwa, na kwa ushindi amefufuka na kupaa mbinguni, na kutoka huko anaongoza ukombozi wetu. Kumbe sisi iliyoko mbele yetu ni kutambua upendo wa Mungu Baba kwetu sisi, ni kushiriki upendo huo kwa wengine, ili nasi basi tuweze kufurahiwa katika sherehe hii ya kuzaliwa kwake Mwokozi, Mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika Injili ya leo tumesikia kwamba Yesu ni neno la Mungu aliyejifanya mtu, na kwamba Mungu kwa neno lake aliviumba vitu vyote, na neno hilo ni uzima na mwanga wetu. Na kwa kujifanya mtu, neno anakaa pamoja nasi. Kwa hiyo tunaalikwa sote tuweze kumsadiki ili tuweze kuokoka. Ndugu zangu katika Kristo, tunayo mambo mengi ya kujifunza katika sherehe hii ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba mwana wa Mungu anakubali kuzaliwa kama mwanadamu, anakaa kati yetu, anaishi kati yetu kwa kila jambo kama sisi, isipokuwa tu atakuwa ashiriki maisha ya dhambi. Lakini tunajifunza kwamba amezaliwa katika mazingira ambayo ni ya kimaskini, ambayo ni duni, akitufundisha sisi kuwa wanyenyekevu, sisi kuwa watulivu katika hali yoyote ile ambayo tunakumbana nayo. Katika hali yake ya kimungu angeweza kuchagua kuzaliwa katika jumba la kifahari, katika mazingira ambayo ni ya utulivu na ambayo ni ya thamani kubwa, lakini bado amependa kuzaliwa katika pango la kulishia wanyama, na huko anatufundisha sisi hali ile ya kuwa wanyenyekevu. Ndiye wewe katika kila hatari, e Bwana. Waongoze watoto wapate kuwa nguzo za kanisa na taifa, na wajalie kukukaribia na kukupenda bila mwisho, e Bwana. Wapokee watoto wote marehemu katika raha yako ya milele, e Bwana. E Mungu Baba mtakatifu wa milele, mwanao ndiye mpatanishi kati yako na sisi wanadamu wakosefu. Twakuomba usikilize maombi yetu, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Leo iliyo fidia kamili ya upatanisho wetu na iliyowekwa kwetu kuwa utimilifu wa ibada ya kimungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetoa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana na kwa njia yake kuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake.
Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako laenea kokote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Thomas Kiangio na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko.